Naam, shekhe, mimi swali langu
Naam, tafadhali.
kwamba mtu ameacha talaka rajaia akamrejea kwa meseji kabla eda yake haijaisha, akatuma meseji kwa yule aliyekuwa mkewe, lakini pia akatuma meseji kwa
Alikuwa mkewe au alikuwa ameacha? Mara baada ya mke wake huyo.
Aliyekuwa amemwacha yule, na akatuma meseji kwa mshenga.
Shenga nani?
Yule ambaye aliyesimamia jambo lake la ndoa.
Al-Khattab. Naam.
Ehe. Alafu baada ya kupeleka taarifa kule, ikawa baba na mtoto wakazikataa zile taarifa na meseji ipo, lakini wakasema kama sisi Mwanamke na baba mzazi wakasema sisi hatutambui hilo swala la kumrejea huyu.
Mtoto nani? Mwanamke huyu.
Kwa hiyo nini hukumu yake hapa kwamba kwa huyu bwana?
Alhamdulillah. Jawabu ni fupi kabisa. Mwanamume kama ameacha mwanamke talaka ya kwanza ya pili, bado yuko katika himaya yake, maadamu eda hajaisha, anarejea mke wake, yeye anataka hataki, hahusiani na hii. Si umeelewa? Yeye anataka hataki, sheria angalie, maadamu yuko katika himaya yake, au lugha ya Kiswahili ya vijana, yuko katika notes yake, hajaisha. Si umeelewa Kiswahili vizuri? Atarudisha mwanamke huyu, mwanamke akubali asikubali, sheria haitambui. Isipokuwa kama mwanamke hataki mwanamume hii, aende kwa kadhi kuvunja fasakh, tafuta njia nyingine, lakini kwa hivi ni bado yuko katika mamlaka ya mume. Na kama hali mwanamke amekufa katika hali hii na ana mali, mume anarithi. Na opposite, kama mume ana mali amerithi, amekufa kabla ya mwanamke, atamrithi na atakaa eda, bado mke wake. Naam.